Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, acha nikuabudu wewe. Bwana umeinuliwa. Shujaa jadi, acha nikuabudu, sina mwingine, kimbilio langu Baba, msaada wangu Yesu, ulinifia shujaa wa msalaba, Bwana umeinuliwa. Bwana, Bwana, haleluya, dadie. Oh, oh. Baba, nimebaki nawe, wewe, Yawe, Yawe. Eh. Baba, umeinuliwa. Acha, sina mwingine na kukimbilia wewe. Sijui kesho yangu, ila wewe unaijua. Nikikuomba wewe unaijua, utanitengenezea kesho yangu, unanitengenezea. Ulisema Baba, pasipo na njia utatengeneza njia. Na kuomba Mungu ulivyo mwema, ya kuaibisha maadui zetu, ya kuaibisha maagano yote na kila roho zilizotengewa sisi ili tuteseke, watu ambao hatujawakosea, vitu vilizikwa za kitambo zinamulika huyu mama, zinamulika na kuomba Bwana, na kuomba wewe Mungu jidhihirishe katika maisha yetu. Bwana, utuweke huru na utufungue, ututenge mbali na kila mwovu shetani, na kila uchawi, na kila roho ya unyama ambayo inatuwinda usiku na mchana itumeze, lakini kwa uwezo wako sisi tuko mikononi mwako, na kila aliye mikononi mwako, shetani ni mwoga, hawezi kufika kwako, maana kwako kuna ulinzi, nasi tuko ndani yako. Utuokoe Baba na utupiganie Mungu wetu, maana ni wewe pekee tunayekukimbilia. Kwa hili Bwana, pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tumeomba pamoja na hata kuamini. Amen. Haleluya. Amen. Ni wakati mwingine tena.
Mungu ametuona, Mungu ametuombea, Mungu ametutakia mema, Mungu ametutakasa, na bado sasa Mungu aseme nasi. Amen. Kanisa letu halina masaa ya kujiwekea sisi, kwa sababu hatuwezi kumpangia Mungu. Tunapenda siku kama ya leo tumwachie Mungu tu atuongoze. Bwana, usisahau kwamba mwili wako, amen, usiamini sana huo mwili, amini Mungu. Unaweza amini mwili wako mwanangu, kwa sababu ya kuupatia raha, lakini huo mwili unaweza kukuendesha mahali ukaenda ukakaa mpaka ukatamani afadhali hapa wewe ningekuwa kanisani. Kuna watu saizi wako hospitalini, amelazwa, amelala upande mmoja na hainuki. Na kuna mtu mwingine yuko hospitalini anatembea, lakini hajaruhusiwa kutoka na daktari mpaka atakapopewa ruhusa na daktari. Na wewe ukiwa kanisani, wewe nakwambia tuende kanisa, uende nyumbani. Jiulize, mahali unaenda bila Mungu utaweza kweli mwanangu? Ile nyumba hata pengine si yako, ya mwenye nyumba. Ukaukiwa uje ufungiwe. Ukija kanisani utamani hata kuondoka, maana hujui unaenda kulala wapi. Amen. Sijui kama unanielewa. Upende Mungu, utumikie, usimuhesabie masaa. Kuja daktari mpaka saa 11 na hajapata matibabu. Lakini hapa Mungu anakutibu na anakutibu, yani anakutibu na kukubariki. Lakini unatamani saa kama hii ibada iishe. Wacha nikwambie, makanisa hayafanani na neema hazifanani. Kuna mahali pana Mungu na kuna mahali hapana Mungu. Kama ungelewa kile nakwambia, nilikuwa gerezani, nilikuwa nakaa mahali pamoja, nilikuwa simharakishi Mungu. Eh? Wewe tu hapo inuka ndani. Ijumaa, Jumamosi, mpaka Jumapili. Hauna haraka kwenda nyumbani, unangojea mtu aje akutoe. Lakini kwa nyumba ya Mungu unangojea tu niseme amen, uwe wa kwanza. Tukifuata yale maandiko Mungu anasema hiyo siku ya Sabato, eh? Siku yote ni ya nani? Ya Bwana. Lakini tumezoea kanisa la saa 6. Pastor amelala saa 7, amechoka kweli. Nimepita kanisa lingine, nilikuwa niko na baraza, sijawahi ona maishani mwangu, ni mara yangu ya kwanza kuona hivyo, na iko karibu. Eti watu wakichelewa kama wanaomba hautafunguliwa mlango mpaka umalize kuomba. Sijui kama ushawaiona, na iko karibu na wewe sana.
Jirani, nadhani nikimuuliza patient ataniambia. Ukichelewa, nimeona hiyo kanisa. Nilikuwa naenda kule ujamaa. Na watu wakawa hapo nje. Pastor anaomba. Baraza ananiambia ni kila siku nikipita iko hivyo. Sijawahi ona. Hata hakuna mahali Yesu ashawahi kufungia watu. We? Ama tuanze hivyo. Na wewe uliyechelewa unakaa hapo nje unangojea pastor amalize alafu ndio uingie. Sasa nitabarikiwa na nini? Na saa 6 mwisho. Saa 6 ni mwisho. Ama saa 7 ikienda sana. Sisi hata ukifika saa 7 hapa. Leo ni asubuhi. Asante. Tupigie basi makofi. Hii speaker hii azijui kabisa. Amen. Saa 8 hapa ndio kumekucha. Saa 9 inaenda saa 10. Masaa yote. Na hizo masaa zote ukiangalia katika maandiko, hizo masaa zote maombi, kuabudu, kuimba, mwisho saa 10, 11. Na useme umebarikiwa na kumbe hujabarikiwa. Ametenda maajabu.
Siwezi kueleza,
Aliyetendewa ataimba hii nyimbo
siwezi kueleza,
ili atendewe mengine.
siwezi kueleza.
Ametenda.
Maajabu, nami siwezi kueleza.
Anayehitaji kutendewa
Ametenda maajabu.
hiyo moja tu. Kama hujaimba na ngojea nyingine, hiyo imepitwa. Ulikuwa wapi? Hebu andaa sadaka yako kama ulikuwa hapa. Umesikia kijana amekwambia nini? Kuna ibada zingine haziwezi fanyika kuisha bila kumtolea Bwana. Hiyo ndio ibada takatifu machoni pa Bwana. Hapo ndipo unagusa mboni ya Mungu. Mwanangu, ukafunguliwe, urejeshewe huduma yako na maisha yako yakawe huru katika jina la Yesu, ukakombolewe kile kilichoenda. Mungu akuregeshee, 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 urejeshewe huduma yako katika jina la Yesu Kristo. Waliokunyang'anya wakapigwe wote, waliokuondokea wakapigwe wote. Bwana kupatie huduma ya moto isiyowezekana, isiyosikika, isiyoshikika na mwanadamu wala isiyoshikika na uchawi. Bwana akupatie ufunguo wa kufungulisha hata wengine katika jina la Yesu. Amen. Niliwaeleza maana ya kumtolea Bwana ni muhimu sana. Siri ya kubarikiwa na ya kufanikiwa na ya kujibiwa kwa haraka ni siri moja tu. Kama kuna mtumishi anaweza kukwambia, ninarudia tena. Ukihitaji kuona maisha yako yakifanikisha kwa yale unayoyaomba, mtolee Mungu. Hiyo sikudanganya, hata ukitaka nikusomee maandiko sahihi nikusomee. Ndio maana Mungu akakupatia ruhusa ya kujaribu kwa njia. Aidha ni kazi yako, kama ni kazini uliyeajiriwa ama uliyejiajiri. Siri kubwa ni hiyo tu. Unavyodai muujiza utendewe, siri kubwa ni hiyo. Biblia inasema imani bila matendo imeisha tu. Matendo ya kuonyesha imani ni nini? Hauna chako, Kile unachokipata ni cha Mungu, ili uzidishiwe. Kuliko watu wote. Niwazungumzie kwa ufupi eh? Niko mbele zako naita. Ukitaka mtoto wako afaulu kwa masomo, kwa maisha, mtolee. Awe na ulinzi, mtolee. Huduma yako itolee. Unajiwekea ulinzi wewe, chochote unachofanya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Umeshikilia sadaka yako? Umeshikilia sadaka yako? Ama bado mnaandika? Juzi niliongea kitu nikasema zinaweza sababisha kuwa fukara ama kuinukiwa na spiriti ya giza, kwa sababu hii nyumba si yako. Inaweza kuwa mwenyewe hata si mbaya, lakini walioishi pale, amen, walikuwa wanaleta waganga ama walikuwa wanaabudu miungu yao. Na wewe ulipoingia uliomba tu kimzaa mzaa na ukaingia, na ukadhani hiyo nyumba ukiingia utafanikiwa, na tangu ulipoingia hiyo nyumba umekuwa mtu wa mikosi. Wacha nikwambie, nyumba zingine kama unaingia ukiwa Mkristo ni vizuri kama una kanisa, hata kama pasta hataenda, lakini uje umweleze, ushikane mikono na akupatie anointing ya kwenda kuanointing ile room ndio uingie. Ndio pale mwanangu, kwa sababu si ni anointing ile ya madhabahuni, itakuwa amekufungulia madhabahu pale kwa ile nyumba na amekuwekea ulinzi. Usipofanya hivyo mwanangu, utasema Mombasa si nzuri. Mwenye nyumba yake atakudai tu na manuksi nayo yanazidi, maana mwenzako aliyeishi hapo alikuwa mganga, aliyeishi hapo, hata kuna mwingine hapo alileta mtu hapa mchawi akaja akafanya uchawi wake, au umeingia tu, ama ni mahali umejenga zamani palikuwa ni mzigo. Ndio maana unaona watu wengi kama mtu amepata kiwanja, kitu cha kwanza Kutanguliza maombi. Kuna tofauti ya chumvi na anointing. Ina tofauti kubwa sana. Chumvi huwezi linganisha na anointing. Wakati kama tunakomboleshwa madhabahu, hatumwagiwi chumvi. Tunamwagiwa nini? Mafuta. Ile huwa inakuletea wengine hata uende na watumishi, wengine hukuja kuomba mafuta ya watumishi. Maana hakuna mtumishi yoyote atakosa anointing. Anointing kwa kanisa ni lazima. Na kuna anointing ya pastor si kama zile zinazonunuliwa chemist. Amen. Iko tofauti sana. Unaona pale no maneno kwa nyuma kuna duka nimeandikwa Rokowea, mbele yake kuna Mwisraeli pale. Bibi yake anakaa kama Mchina Mchina. Kachupa kadogo ka anointing pale mwanangu, ile original ambayo kuna powerful. Kwa powerful hata ukiifungia na ukiombea. Usikuje tu kaitumia. Funga. Kama una uwezo ufunge siku 7. Mimi nikinunua kama ile huwa nafunga siku 7 kavu bila kukula. Nikitanisha nguvu za Mungu. Na hiyo nikija nikumwagia kama kuna huduma utaona. Hapo hapo tu. Hiyo. Kachupa kadogo nimekuelekeza kama utaweza. Kachupa kadogo. Kale kadogo kabisa kamwisho 7,850. Yaani nimekwambia mpaka hiyo bei ili usiende kuibiwa. Na yeye si mwizi. Biblia zake ukiangalia hata ziko na Ayubu pake mbili, Ayubu ziko mara mbili. Unagharamika lakini unachukua kitu kizuri. Ndio maana huwa sipendelei kuiweka sana hapa, naipunguza naiweka nusu na nyingine nienda nayo. Maana wengine watachukua tu kujimimina, hawajui ni mafuta aina gani. Ile huwa napeana mtu kama emergency hivi, kuna kitu kinamtokezea. Alafu kuna hizi anointing zingine ambazo tunaziombea, ambazo tunazununua kwa maduka ya Wahindi, kwa masaluni. Tunakuja tunaziombea na Mungu anazibadilisha zinakuwa na nguvu za Mungu. Zile pia nazo usipoziombea vizuri, hata unaweza zipigia sawa sana huko. Amen. Huyo mtumishi kugharamika kununua hiyo inahitaji roho. Kama ni mgumu huwezi kununua. Utasema ah, mafuta ni mafuta tu. Mafuta si mafuta tu. Hata hii ya mtu yako tofauti. Unaona hii ya kuuzwa madukani tofauti na ile ndio unanunua hii imeandikwa sijui nini pale kwa kuna quality ya mafuta. Hata kahawa. Hii kahawa unaona inapimwa hii masokoni ni tofauti na ile kahawa ambayo inanunuliwa na matajiri. Kuna grade 1, 2, 3, hata ya majani. Hata sukari. Unaweza kusema mbona hii iko ghali na hii iko rahisi, nunua hiyo ya rahisi basi. Amen. Gharamika ununue kitu kilicho kizuri. Unajua watu wanasema mafuta ni mafuta, lakini mafuta si mafuta. Kama mafuta ni mafuta tu ile ya Daudi, basi angemwagiwa hata babake angemwagia, lakini Samueli alipewa mafuta. Yaani kwa Samueli alitembea na mafuta yake tofauti na ya watu wengine. Ambapo mafuta ukitaka kuyamwaga hivi kama hujachaguliwa inakataa. Ah, nenda kamimine ya mtu kama inakataa. Kamimine yatamiminika kila mahali. Wako utatoka hapo unakaa kama ni chips.
Amen. Nadhani saa hizi umechukua bahasha, umejiandaa kumtolea Bwana. Nataka tuwe mwenyewe, chukue dakika 2 tu. Uinue mkono wako ambao umeshika sadaka, mafungu lako la kumi na shukrani yako. Mnyoshee Bwana na uneni kuombea. 1, 2, 3, tuombe. Omba tu. Omba tu. Mungu, na kuinulia dhabihu hii mbele zako Mfalme. Natoa kwa ajili ya watoto wangu wote, wakubwa kwa wadogo. Ninapotoa hapa madhabahuni kwa ajili yao, kuanzia wa huduma na hata wasio wa huduma, naomba Bwana uipokee sadaka hii ya mtumishi wako kwa ajili ya watoto wangu wote wanaosoma na wasiosoma, walioolewa na wasioolewa. Ninaomba Mungu kawafanikishe. Wamekuja kanisani, wanadai baraka, wanadai ulinzi, wanadai kufanikiwa. Na Mungu umenifanya kuwa mtumishi wako. Ninapotoa mbele zako Mungu wangu, nenda ukawabariki. Ninatoa kwa ajili ya wao wote, yangu haina ubaguzi. Ninatoa kwa ajili anayekuja mahali hapa aliye na aina yake ya vifungo, aliyekosa amani, asiye na kazi, aliye mgonjwa, watoto wake wanamkosesha amani, yeye mwenyewe, yoyote, ndugu zake ni wagonjwa, anahitaji kutendewa. Mimi ninatoa kwa ajili yao. Wao watoto wako wanaomba kwa ajili ya mahitaji yao, na mimi nami ninatoa kwa ajili ya mahitaji yao. Chochote wanachokutolea nasindikiza na sadaka hii yangu. Bwana wangu kawabariki. Mwingine anatoa kwa ajili ya kazi yake, kafunguke zaidi. Tazama hilo fungu la kumi, tazama hiyo sadaka yake, tazama hiyo shukrani yake, tazama hiyo ile amekuinulia akikuomba Mungu ukaweze kujibu tamanio la moyo wake. Nami Bwana nimeungana na wao kwamba Mungu kawabariki. Baba, ninaombea sadaka zao waliokuinulia. Mungu wangu, itakabali hiyo sadaka aliyokuinulia huyo mzee, yule mama na yule kijana na yule mtoto. Baba, wamekuinulia wakijua Bwana wakitoa watabarikiwa, wakijua Bwana wakitoa utawatendea, wamejua Bwana wakitoa mambo yao yatafunguka. Wanajua kwamba wakitoa maombi yao yatajibiwa. Mungu kaipokee hii sadaka Baba, ukanene juu ya hitaji la moyo wake, chochote anachokutolea Bwana, wewe unajua. Sadaka hii Bwana ikawe harufu yaliyo manukato mbele zako, ikakufurahishe na Bwana ukaweze kutupigania, ikakufurahishe na ukaweze kututetea, ikakufurahishe na ukaweze kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote Baba palipo na vifungo, mahali popote palipo na maagano za mapepo na za uchawi, kila roho ya giza na kila roho ya shetani, kila roho inayopanga kutupiga ama iliyotupiga iliyotukosesha amani, Baba, tunapotoa roho yangu tunaenda kinyume na waliotoa kwa mizimu, tunaenda kinyume na waliotoa kwa waganga, tunaenda kinyume na waliotoa kwa wachawi, tunaenda kinyume waliotoa kwa maagano zao. Baba, tunaenda kuharibu kila falme zote za giza. Wacha hii dhabihu ikanene juu ya maisha yetu, ikalete ukombozi katika maisha yetu, ikalete ukombozi Baba katika jina la Yesu. Kalete ukombozi kila mahali kwa yule mtoto anayekutolea Bwana, pale mahali ambapo umepalenga ya kwamba sadaka yangu naitoa kwa ajili ya hii, Baba ukambariki hata yale ambayo hajayaomba Baba, akafunguliwe hata yale ambayo hajayatamka, hata yale ambayo hajayawaza, lakini ni mazuri yakimfikia. Baba ukatende Bwana, kwa maana Bwana amekutolea wewe, na yule ambaye hana, Mungu wangu, nenda kumubariki, ijapo leo amekutolea moyo wake kwamba Mungu kanene ili ukamubariki na haja. Sababu ulisema fedha na dhahabu ni mali yako, basi utamubariki wala hautamunyima. Baba, pokea sifa na utukufu tunapoenda kukutolea, kwa maana tunapokuja katika madhabahu yako Baba, tunakuja kuchukua muujiza. Baba, tunakuja kuchukua miujiza, tunachukua miujiza yetu, tunachukua baraka zetu, tunachukua nyota zetu, tunachukua ndoa zetu, tunachukua pesa zetu, tunachukua huduma zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapokuja kwa madhabahu, tunachukua nguvu zetu, tunachukua kila kitu chetu tulichonyang'anywa, Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Yesu, oh Yawe, katika jina la Yesu Kristo tunapokuja madhabahuni, Yesu wangu, wacha ukatuonekanie na kutubariki, maana wote watumishi wako walioenda madhabahuni pamoja katika madhabahu ulinena na ulitubariki. Basi nawe Bwana ukanene na ukaweze kutubariki tunapokutolea. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya matoleo, tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Basi tuinuke sote tutumtolee Bwana. Tuinuke tu tumtolee Mungu. Oshara baba baba baba. Bwana. Naja kwako Baba, oh, naja kwako,
Mizigo
yangu yote,
ipokee.
Naja kwako Yawe,
Naja kwako Bwana,
usilivyo mimi,
mizigo
yangu yote,
ipokee.
Naja kwako,
Naja kwako Bwana,
usilivyo mimi,
mizigo yangu yote ipokee.
yote, Ndiyo mimi Baba naja kwako Bwana,
Nilivyo mimi, mizigo yangu yote ipokee.
Nipokee nilivyo
Naja kwako Bwana,
Bwana,
nilivyo mimi, mizigo yangu yote ipokee.
Ayaya, Ayaya, nakupenda wewe.
Naja kwako Bwana, nilivyo mimi, mizigo yangu yote ipokee.
Hey! Ah, Baba nipokee, nipokee,
Naja kwako Bwana,
nipokee Yawe.
nilivyo mimi,
Ah,
mizigo yangu yote ipokee.
Amen. Haleluya.